Wala wa baad, nizitumie dakika 7 zangu hizi vizuri, nisimukhalifu kiongozi wangu Sheikh Zaidi nikakosa radhi yake, na mimi naichunga chunga, alhamdulillah niipate na ninaipata alhamdulillah. Sasa hutuba tumesikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza katika Qur'an, ili tuielewe vizuri maudhui iliyokuwa ikizungumzwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, hal ataa ala al-insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Ndio maudhui hasa ya khutba ilikuwa katika aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hakika bila shaka imempitia mwanadamu kipindi kirefu sana, alikuwa hatajwi kwa sababu alikuwa hajulikani yeye ni nani, lakini ikafikia wakati mwanadamu huyo akatajwa, ikajulikana kwamba kuna kiumbe anaitwa mwanadamu. Sina haja ya kukawia sana hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, tumemuumba mwanadamu kwa mchango wa maji ya baba na mama, yakhruju min baini sulbi wa taraib. Tumeumbwa kwa michango, japo sisi hatutaki kutoa michango, lakini hata sisi wenyewe tumepatikana kwa njia ya kuchangiwa. Baba na mama, kila mmoja alitoa nafasi yake katika maji, ukapatikana wewe. Lakini siri katika aya hii ni hapa, min amshaji nabtalihi, ili tumjaribu. Kumbe mwanadamu hatua ya kuumbwa tu kapewa na nini, pale pale katangaziwa mtihani kwamba maisha atayokuja kuyaishi mwanadamu huyu ni maisha ya mtihani, mwanzo mpaka mwisho. Chukua kipande hichi, wanabluukum bisharri wal khairi fitnatun wa ilaina turjaun. Ukipewa kheri hapa duniani umepewa mtihani, na ukipewa shari pia umepewa nini? Mtihani. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, wa amma al-insanu idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kwamba kumbe Mwenyezi Mungu anapomtangazia mtu mtihani anaweza kumpa mali, sawa, lakini kuna mwingine Mwenyezi Mungu akamnyima mali akawa hana. Kwa nyie wote wenye mali na msiokuwa na mali mnaishi kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye mtihani. Sasa inakuwaje? Walishangaa na kushtuka wale watu wa Maka, wakakaa wanaulizana, waqalu laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Kwa nini Qur'ani ashushiwe Bwana Muhammad, asishushiwe bwana mmoja katika mji wa Maka au na Taif kule, apatikane mtu mwenye pesa ndio akapewa utume huu, au akashushiwa Qur'ani hii ashushiwe Muhammad? Watu wanajadili cheo alichopewa mtu. Yalianza kule, yani wewe unapewa cheo hapa, kwa nini anafaa yule? Walikaa qalu laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Kwa nini bwana hii Qur'ani singepewa mmoja katika sisi katika hii miji miwili, kwa nini apewe Muhammad? Jawabu likaja, ahum yahsimuna rahmata rabbik nahnu qassamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya liyattakhidha ba'dahum ala ba'dahum ba'dan sukhuriyya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Sema kwani hawa ndio wanagawa riski na rehma? Mimi Mola wao ndio ninagawa maisha ya watu. Huyu nitampa hichi na huyu nitamnyima huyu na huyu nitafanya hivi. Shabaha yattakhidha ba'dahum ba'dhan sukhuriya, ili watu maskini na matajiri wapate kusaidiana. Sasa tatizo litakuja hapa. Kuna mtu akishapata, kalla innal insana la yatgha an ra'a staghna, akijiona ametajirika anaruka mipaka. Hili tatizo.
Ukipata kuwa mtu wa kawaida, amiliana na watu na Mungu atakupa kheri. Na yule maskini, ule umaskini wake haukumpeleka kwenye ukafiri, akatulia. Ajaba li amri mu'min idha asaba khairan shakaran fakana khairan lah wa in asabatuhu darra sabaran fashakaran fakana khairan lah. Akipata shari na mitihani yule maskini bado anavumilia, inakuwa ni kheri kwake. Sasa huo maskini wako inaweza kuwa ni sababu ya kwenda peponi au ukaenda wapi? Motoni. Na huo utajiri wako inaweza kuwa ni sababu ya kwenda peponi au ya kwenda motoni, kwa mujibu wa hutuba ya khatibu. Ndio alivyokuwa anatufunza hapa. Asalamu alaykum.